Gardien du temple za Mwafisi. Deuxième audio le 29 décembre 2025. Bandugu yangu, somo ambao nitawapatia wasaliti ni somo moja tu. Yuda alitenda zambi, Petro akatenda zambi, wengine wakatenda zambi kama vile mnajua. Lakini hapa kwa Yuda wakaandika zambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Zambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Hii ndo somo ambao wasaliti wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakuwa na jirefere. Kwa nini Yuda aliandikwa tu yeye, zambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na hawa wengine wote walitenda zambi? Hiyo ndo somo na mipatia, mtaanza kujirefere nayo. Na jambo lingine ni ya kusema ya kwamba Fizi, Uvira, Mwenga njo bastion ya resistance ya Kongo. Fizi, Uvira na Mwenga njo bastion ya resistance ya Kongo. Me kapitale ya resistance ya Kongo ni Fizi. Kapitale ya resistance ya Kongo ni Fizi. Ijapokuwa tunaweza tukaishi, lakini hakuyakuwaka mutu bila kichwa. Mutu awe bila kichwa ikuwaki yako. Na ndo maana naambia watu les trois territoires mie yenyewe natoka kutaya hapa, Fizi, Uvira, Mwenga. Kapitale ya resistance ni Fizi. Na leo watu waliangusha Uvira, walifurahi sana. Wale wasaliti waliangusha Uvira, walifurahi sana na wakasema mission yetu hapa inaenea, tunaenda kwenye si tuko naenda. Kufika Fizi, watoto wetu wote wale wa trois territoire tuliwaambia mkuja hapa tukabiliane na adui na tuanze kwenda na récupérer migini. Na wale wote wazalendo wenye kukuwa na uchungu wa nchi walirudia mpaka makao matakatifu ya resistance. Makao matakatifu ya resistance. Yaani pale ilikuwa ni kujua uwezo gani Mungu alitia mwale udongo wa Fizi. Uwezo gani Mungu alitia mwale udongo wa Fizi. Sababu kuko fasi ambao Mungu aweza kaitika aibu. Kuko fasi ambao Mungu aweza kaitika aibu imuingie mulicho, yani mtu amsonte Mungu kilole mlicho. Na ndo maana Mungu alitaka kuambia watu neno moja fulani, kwa sababu watu hawaelewi sawasawa neno moja fulani. Fizi ni fasi gani? Watu wanasikiaka tu Fizi, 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 hakuwa anajua. Sasa wakamwambia Fizi ni fasi gani? Ni fasi ambao Mungu alishaandaaga ukombozi wa nchi ya Kongo. Ni fasi ile Fizi mnasikiaka wa ndugu zangu, ni fasi ambapo Mungu alishaandaga, ndio fasi ya ukombozi wa nchi ya Kongo. Ijapokuwa kimwili tutazarauliana, lakini kiroho ndo makao ambapo Mungu ameshaandaliaga ukombozi wa Kongo. Sasa wakati watu walikuja na ile mzaa, walisema sana, na wamoja baadhi ya watoto, siyasema kwa wazalendo en general, ninasema baadhi ya watoto wamoja wa teritwari ya Fizi walimkufuru Mungu. Walimkufuru Mungu. Hawakujua kwamba Mungu ndo mahali ambapo anafanyaka kisichowezekana, yeye anakifanya kinawezekana. Wakaitika shetani awaingilie ili waseme katika kinywa chao kwa kumkufuru Mungu, sisi hatuna na uwezo wa kuzuia huyu mtu anayekuja hapa ana nguvu nyingi. Kumbe pale pa Fizi palisimama Daudi, na huyo Daudi alionekana mdogo sana mbele ya Goliate. Na wakati sasa leo Mungu anampatia Daudi uwezo wa kumfurusha ule Goliate na kuchanga na uwezo wa watu wengine kwa uwezo ule Daudi. Na leo nakwambia ya kwamba watoto wa Uvira wanasema ya kwamba ukweli wa mambo ya uzalendo ni Fizi. Wakina General Maele leo watatuambia nini?
Wakina wale walisema kinywani, leo watasema lugha gani? Lakini sisi tunawaambia kwamba Mungu anabakia Mungu na adanganyaki. Akisema neno na itatimilia, ijapokuwa itakawa, lakini itatimia. Na leo vita inakuwa mwepesi sa vile majifu mbele ya pepo. Vita inakuwa mwepesi sa vile majifu mbele ya pepo. Lakini mweye mliona vita kimwili ni kubwa sana. Mliona kimwili ni kubwa sana. Ni wanani muko watu wangapi mtazuia? Mnataka muuishe watu. Ukombozi hauji bure pasipo kumwanga damu, wa ndugu zangu. Lakini sisi tutaenda na miambia, ijapokuwa muda mwingine utakuwa mgumu zaidi, usijiwazie gisi ulivyo, bali ujue kile ambapo unachokifanya kiko katika haki, sababu haki ndo pale Mungu anasimamiaka penye kuwa haki, sababu aitikaki mwenye haki azurumiwe kwa kuonewa, sababu eko kama ni mtu wa aina gani, kama eko mtu wa aina gani. Anasimamaka upande wake, watu wote watamkatala, lakini yeye atasimama pembeni ya ule mtu na atamtosha ushindi. Na leo ushindi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika pambano dernier verrou ya Grand Katanga kuwa tombe, ilibakia ni mumikono, ilibakia ni Pafizi, ilibakia ni Pafizi. Dernier verrou ya Katanga, Grand Katanga kuwa tombe, na aba batusi batuzobe na baseme di n'importe quoi gouvernement, twende ku négociation parce que basha miliki sehemu kubwa ya nchi. Lakini Mungu gisa aishivyo akuachilia watoto wa Sud Kivu wakasimama kidete na leo tunasonga mbele kwenda kukombola mamiji yote pamoja na rais na nguvu ya watu wengine wa ndani ya gouvernement wenye kupenda nchi. Tunasimama kidete, tunaanza kwenda na gombola mamigini kwa nguvu ya Mungu na ushindi huko wa maajabu, ushindi wa maajabu.